Sana mimi nimetoa ruhusa kwa Abu Shuraim, na mimi leo natoa amri ya Abu Shuraim na kuamrisha usiwache na uendelee. Na ni vitongoji vyangu ni karibu 32 kama mlivyoelezwa. Shida ya maji tunao, tunajaribu kutatua kama serikali, lakini mimi one of my core function is to invite the investor, na huyu sasa ni investor na huyu ni kampuni ambayo sasa anatusaidia. Kwa hivyo bwana, mimi nimesema ruksa masaa 24 na hii uendelee, tutashukuru sana. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Niko katika eneo la Kilimani katika kaunti ya Lamu. Niko hapa kwa minajili ya kuja kufikisha amana, amana ambayo imetoka kwa mama yetu kutoka Oman. Mama yetu huyu ndiye yule yule mama yetu ambaye mara nyingi ameshirikiana na sisi AQ with Youth kwa minajili ya kuijenga jamii kupitia kusambaza misahafu katika maeneo ya Tana River, na wakati tulipokuwa tukihitaji finishing ya msikiti wetu wa Tana River pia na yeye akawa yuko kwa mstari wa mbele pamoja na grupu zake au pamoja na watu wake. Sasa mama huyu ndiye ameweza kunipatia amana ambayo ni shilingi 224,000 ili niifikishe kwa ndugu yetu Abdallah Awadh ambaye yeye ndiye mkurugenzi mkubwa wa shirika hili la Water for Life, ambaye yeye ndiye anayesambaza maji katika vijiji takriban 31 katika maeneo haya ya Mokowe na Hindi. Ni maeneo ambayo hamna maji, na lau kama si yeye basi bila shaka maeneo kama haya yanapata tabu kama mtakavyo kuwasikia wasimamizi wa maeneo kama haya. Kwa hivyo twampa shukurani mama yetu ambaye ameweza kutupatia kiwango cha pesa kama hiyo ili tuweze kuifikisha kwa ndugu yetu na ndugu yetu aweze kuifanyia kazi na kusambaza maji katika maeneo takriban 31. Na pia tuko na mandugu zetu wengine ambao pia nao wametuma pesa zao, mmoja wapo ikiwa ni Sharifa ametuma 1,000, Mustafa Mahmud Mustafa 5,000, Safia sitomtaja baba yake maanake hawataki kutaja majina yao, lakini kwa vile mimi hupenda ili mtu ajue kuwa amana yake imefika. Safia ametoa 2,500 na Sharifa ambaye kwamba ndo huyo huyo ameregelea akatoa 1,000. Kwa jumla zitakuwa ni shilingi 8,500. Pia hawa wameweza kuchangia kwa sababu ya maji kama haya. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi na Mwenyezi Mungu awatie moyo huo huo. Lakini pia twafurahi hususan gurupu tatu za akhawati ambazo mumeweza kuungana na sisi.
Kwa majina naitwa Abdallah Awadh, mimi ndio director wa Water for Life. Ningependa kutoa shukrani kwa mama wetu huyu ambaye ameweza kusikia kilio chetu ambayo tumeweza kukabidhi leo takriban 224,000 na kwa ndugu zetu wengine 8,000. Mwenyezi Mungu awazidishie na awalipe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwafikishia jamii maji katika siku hizi makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tutajaribu kubalance pia katika siku ya Idi pia tuweze kufikisha katika zile sehemu ambazo ndio hususan katika wale ambao wana sikukuu ama katika ile siku ya Idi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu inshallah atutilie taufiki, na sisi tumejitolea afya yetu na fikra zetu kushirikiana na wazee na walio nyuma yangu pia vile vile tunatoa shukrani, na kila anayechangia katika mchango huu wa kusaidia wenye kiu, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Na sisi tutaendelea licha ya kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, hata Ramadhani ikiisha, kwani kawaida mvua na kiangazi, kiangazi ndio huwa ni kingi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu amlipe kila lililojema yeye mama yetu na wengine wote wale ambao wanatusaidia. Na sasa tutampa chifu wetu ambaye naye atatupatia mawili matatu. Shukran, jazakumullahu khairan.
Shukran Bwana Abdullah, mkurugenzi mkuu wa Water for Life. Mimi kwa majina naitwa Khalifa Sharif Alwi, Chief Mokowe Location, Lamu County.
Nimefurahi sana maneno wamezungumza yamemalizwa, lakini mimi kwa kuongezea, amana mlioitoa imefika na iko kwenye mikono ya kisawasawa. Mwenyewe huyu Abdul ni mtu ameleleka kwenye mambo ya khairat, ni mtu ameleleka kwenye miongozo ya dini, na mimi kama mwakilishi wa serikali nyanjani nimeshuhudia sadaka hii, zaka hii, ufadhili huu umefika hapa, na tunakuombea mama wetu na wengine, tunakutilia dua usiku na mchana, na kwa saa mimi mwenyewe katika kumi la mwisho hili nitakutilia dua na uzidi utukumbuke. Wa hadha, wassalamu alaikum.
Eleza shida za hapa vile ambavyo vipo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi majina naitwa Ibrahim Shuaib, ni headman hapa Kilimani. Tumefurahi sana ule maji ambayo tumefika leo, na kwanza tumeomba Mwenyezi Mungu Abdul, ule kijana yetu na ndugu yetu, kila mara amehudumia watu yetu hii mambo ya shida, hasatan mwezi huu ni mwezi wa Ramadhani, na nimeona yule ustadh ambaye amekuja hapa, sisi tumefurahi sana na tumepata hiyo amana, na bado sisi tuko na shida, na sisi naomba wale ambayo walikuwa wanasikia hiyo kilio yetu, waomba upatie nguvu na uendelee kupatia hiyo wananchi maji. Kwa sababu gani? Hapa iko taabu ya maji kabisa kabisa. Kule nyuma yetu hii ni wananchi wengine ni wayatima, hawana baba, na wengine hawana mama, wote hawana pesa ya kununua kutafuta maji kutoka Hindi. Mimi naomba wale washirika na wale wa mama yetu ambayo walikuwa wamesaidia, tumefurahi sana. Endelea, Mwenyezi Mungu akubariki, na sisi usiku na mchana tutakuombea Mungu, na Mungu akupatie afya na nguvu inshallah, na kazi tutaendelea inshallah.
Asante sana, tunashukuru sana kwa kutusaidia, kupatia msaada wako kupitia mimi Hussein Osman, Hussein Osman. Abdallah ni mtu tangu mbele alikuwa atusaidia, anatusaidia kila wakati, kama asiye hata tungepata tabu sana. Kwa kupitishia msaada mkononi mwake, imepitia mikono mizuri ambao tunaamini na imefika amana, na tunashukuru. Ahsantu sana, tunashukuru sana.
Tunatoa shukurani sana kwa Abu Shuraim ambaye Mwenyezi Mungu ndo aliojalia sababu hii kupitia kwake yeye, na Mwenyezi Mungu amtie nguvu aendelee na haya anayoyafanya, kwa sababu kila kitu hutokana na sababu. Ikiwa sababu imetoka, Mwenyezi Mungu ndo amezoyapanga mambo haya, ameyapanga kupitia Abu Shuraim. Na lau si Abu Shuraim kutuletea hizi senti leo, tungeweza kuweza kuteteleka na kushindwa kuweza kutimiza yale ambayo tumeyapanga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjaze kheri na amtie nguvu, aendelee kutafuta misaada ili atuletee, tuweze kusaidia jamii zetu, tuweze kusaidia waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Tunamshukuru kwa huyu mama mfadhili alijitolea kutuletea maji, na tunaomba kwa hisani wengine kama yeye wajitokeze. Shukran.
Shukuru kwa kutuletea maji mama mwenzetu, na tunaomba pia atuletee kwa wakati mwingine. Shukran.
Tunashukuru kwa maji. Kwa hii Ramadhani tulikuwa tuna shida ya maji, tunataka tena maji mengine tuletee, manake kuna shida ya maji huku Mokowe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.